How are you people? Karibuni sana. Welcome back to our show On Fire. And it is indeed a hot seat because where parenting is not easy. It's not easy. But I want to welcome my fellow parent
Hey. We, wacha nikwambie parenting ninakunywa kahawa kila siku.
on this hot seat of parenting, on this couch of parenting manenos.
We, hey. On this couch. We, wacha nikwambie.
Yes.
Unajua hujafika hapo
Hey, yeah, nitafika wapi?
kwa Gen Z.
Hapo kwa Gen Z niliepuka.
We.
Iko Gen
Wewe una deal na alphas.
Alpha.
Let me tell you. Niko na Gen Z. Saa zingine ni kama tunakaa chini tuka have discussion kwa sababu
We try understand each other from where you're coming from.
Hapa tunasema Todoma.
Yeah? Sasa because of those issues, today we are discussing parenting, the issues affecting parenting, the issues that a parent has that affect parenting, like these ones that we have.
Parenting. Yes. Yes. Yes.
And we are digging deeper into psychological and emotional factors.
We. Hapa niacha nikuambie.
Dealing with Gen Zs.
When you're dealing with the Gen Z, mimi nakwambia nakunywa tu kahawa kwa sababu saa zingine unakaaga hivi unashindwa sasa. Ala, unaweza enda nuclear umwagilie maji baridi upoe.
To be fit upstairs, hey, psychologically and emotionally.
We? Yes, and then don't forget you have your own pressure.
Kunywa kahawa tu. Yes.
You have your own psychological issues because you are human.
Yes. Yes.
Alafu hapa kuna mtu.
Iko mtoto.
Iko mtoto ako hapa.
Ni mtoto na ni mtu na ni mtoto tu bado, tukumbuke bado ni mtoto.
Tunaambia kwa even if you are 100 years and your parent is still there at 150 years, wewe ni mtoto.
Wewe ni mtoto yake.
Wewe ni mtoto. It does not matter.
Yes. Hey, it doesn't matter.
Yes.
Hapo awali tulikuwa tumeangalia socio-economic and educational factors.
Na tuko na mambo ni moto.
Tuko na mambo. Hey, it is not as it is.
Hapa tuliangalia, we looked at things like socio-economic status and where pahali tulisema mimi niliweka kuna 3 bars. We had the upper, the middle and the lower.
Yes, yes.
And we looked at the variances and what comes up.
Yes.
Then tukaangalia educational level pia parents.
Educational level. Ni kweli, ni kweli.
Yes, and we saw it also had issues. It also contributes to how we parent, of course, because of the level of exposure, I would say.
Yes, true, true, true.
Yeah. Then occupation, very important.
Occupation. Masaa.
Masaa, kazi, maze.
Kazi, kazi, kazi.
We, yes. Alafu tukakuja pale tukasema sisi ni Waafrika.
Jaza boma.
Tulijaza boma badala ya kujaza dunia.
Family size.
We, sisi as Africans we have decided, unaambiwa go ye fill the earth. Wa. But again we've said, or we said, family size, make sure it's a family that you can handle.
Yes. Yes, yes. Mtoto asi, let the child not be affected because of the family size.
True, yes.
Time per child.
Yes.
Resources per child. If it should be that way, sindio?
Yes. It should be that way, yeah. And we try as much as possible to give what we expect to get out of them also. Because if you want them to be happy, you want to be successful, give them the time. Give yes, good seeds in them.
Plant good seeds so that you will harvest in the near future.
True. Yes. So hiyo ilikuwa socio-economic and educational factors.
And educational factors. Sasa tuko kwa factors mental, psychological and emotional.
Psychological and emotional. We, hii tabi kizungu mimi ni kama imenishinda. Parental ateke.
Self-efficacy.
Hapo.
Wacha tusome. A parent's belief in their own abilities and their understanding of the role is critical to effective parenting. A higher self-efficacy level is linked to greater involvement and positive outcomes. Yani vile wewe uko na vile unajiona na vile unajielewa.
Na vile unajielewa.
Kama unajielewa, unafahamu, I'm a parent of a Gen Z, I should up my game, these are my abilities. How you understand your role, it will affect your parenting. Especially now the fact that tuko na hawa, tuko na Gen Zs, Gen Alphas, Gen whatever, hizo different generational gaps, eh?
Generations.
It's critical for us to understand them.
And you see, as you said, it's a parent believing or believes, yeah, it's a parent's belief in their own abilities. And yani ujiamini, wacha ni translate hii maneno.
Yes. Yeah.
Yeah?
Usingoje mtu akwambie, amini.
Ati wewe ni mzazi mzuri,
Wewe unajua.
Be a good parent as per you.
Yeah, as per you.
Si ungoje uende uambiwe na tabi. You know, as a parent you're supposed to.
No.
Kesho Alfie amekuja amekwambia hivi, you will be confused.
Ah, huyu atakufeed hii, internet atakwambia hii, mwingine atakwambia hii. At the end of the day you are nowhere.
Yes.
Yes.
So look at yourself. Understand yourself. Very important. Si ndio?
Jijue.
Ujijue. Then look at your abilities. I'm able to do 1, 2, 3, 4.
Uwezo wako.
Yes. So, and I want my child to be. Unajua kwanza hapo ndo tunakoseaga sana. Mimi I would say hapo ndo tunakoseaga. What do you want your child to be?
Tumewaachia tu watoto wako.
Wako. Wako. But ukiuliza
Hata hawajui wewe unataka wao hawajijui kwanza.
Alafu na wewe mwenyewe hujijui, alafu sasa hamujijui.
Hujijui na hujui wao.
Yeah.
Mujijui? Hatujijui, hatujui.
Hatujijui. Tumerudi hapo.
We are just confused.
Yes. And you see, the moment you as a parent, you're confused, imagine it trickles down to the children.
Yeah. Yeah.
So the children, you will have your children not knowing what they're capable of, what they can do, and who even they are.
Yes.
Unaona? So as a parent, trust your abilities. Believe that I understand myself and I can be whatever I can be.
If unashuku your abilities, rudi kashule kidogo, rudi soma kitabu, go meet, hang out with people wenye unaona hawa wako mahali fulani na mimi nataka kufika hapo. And ongeza your psychological knowledge, knowledge hapa juu. Si hata ile tu ya practice kwanza, knowledge yako.
Knowledge, yes.
And ukiongeza, brush shoulders with people ambao wanakuchallenge.
Yes. True, positively.
So that you positively.
Ngoja kwanza. Yes, hapo.
Yes.
Positively.
Wale wanakuimpact positively.
Yes.
Yes.
So once umeenda hapo, you see, you actually will get something. You learn something.
You get something.
You know?
Ile yenye utaenda sasa uanze kuweka hands on.
Bas.
Yes.
Hey, lakini we parents, aya, sawa.
Effective. Nasikia higher self-efficacy level is linked to greater involvement and positive outcomes.
We? Yes. Because you are with your child every step of the way.
Yes.
Unaona leo tumeambiwa mtoto pengine amekuja amekwambia, oh, tulifunzwa hii. So you want to know mlifunzwa nini, ulipata, uliget nini from whatever mlifunzwa. And then from you ulipata, so what else can you do?
Sio, ngoja kwanza shikilia hapo.
Okay.
Hii sio ile mzazi anauliza mlifunzwa nini? Ehe, wewe ulipata nini? Unaanza kuchangia. Hapana, mwalimu wetu sisi tukisoma mimi nikifanya.
Ilikuwa That is wrong.
No, that is wrong.
Hiyo ni generation ile.
It's not about you, it's about this child.
You are here about this child.
Yes.
It's this child ndio anasoma saizi. So unatakana umguide as per the teacher.
Akwambie. Sikia. Alafu mwalimu. Usikama uelewi, pigia mwalimu simu. Ati walisomaje?
Yes.
Ati afu sasa rudi kwa mtoto. Hivyo ndivyo tunaamba. Hii masomo ya saa hii CBC au CBE sio 844.
CBE, yes.
It's different.
It's different.
Yes.
So you approach it differently.
It's you approach it differently. Hata I'm sure kwa wale ambao wanasoma hizo the other curriculum, inaenda ikiprogress as well.
True, true.
Sio ile yenye watu wazazi walisomanga.
Yes. And you know, and it's very interesting actually vile tumesema hivyo, because I've just related to something that happened way back in my life.
It's also progressing, eh?
I remember when we were in high school, I did a course, we called the subject, we used to call it power mechanics. Power mechanics basically tulikuwa tukideal na mambo ya engines za magari. So this particular time we had an open day. So mimi na kimbelembele yangu, as I will call it, nikasema I'll explain how a gas turbine engine works. So Alfie ndio huyo siku ya open day. Umesoma gas turbine, my friend, inachemkia kwa akili hivi. So this particular time my dad happened to, yeye ndio alikuja shule. So si amezunguka vile wazazi wamezungushwa, yeye, oh, mtoto nga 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 wherever. So when now he came to our class, that particular workshop, akakuta everybody was demonstrating something. Every student who was in that class was demonstrating something. So when he came to where I was, mimi ndio nilikuwa nikiexplain gas turbine. Unajua mzee alishtuka. So hakuongea, yeye what, akatoka na wazazi wengine wakaenda. So in the evening he comes home, he tells my mom, do you know I did not know this guy bana anajua mambo ya magari namna hiyo. So at that time it really didn't click as much. But later on in life, when I sat down and looked at that scenario, I realized by this guy, kidogo kidogo hakuona mambo yangu ya shule kidogo ni kama alikuwa akikula nje. Unaona pale shamba wakisema mzae ni kama alikuwa nje kuna vile. So I realized by this guy didn't realize actually what I was doing in school.
Ah, kwa sababu hakuwalk na wewe ni journey at all.
Yeye yake ilikuwa ameingia shule. Maliza 4 years.
Ala sasa amekuja mkutano pap.
Pap. Yes, so anashtuka la kumbe huyu jamaa anasoma.
Eh? Kumbe kuna masomo inasomwa.
Parents, in your own abilities, your own understanding.
Yes.
Ingia hapo, tumbukia hapo ndani, tembea na yeye.
Tumbukia hapo ndani. If you want positive outcomes.
Yes. True. Because usikae hapo mtoto akue something else. You know, like this scenario, unaendaga unakuta mtoto ni gangster ameangushwa. Then unasikia mama akisema, "Mtoto wangu hakuwagi mwizi." Do you know your child? You know the question me I'll ask is, do you know your child?
The same question. Unaona kwa TV mtu anasema mtoto msichana wangu hakuangi hivyo. You're like
Have you walked? Do you know your child? Umesikia tu vile tunauliza, do you know?
Something, something, yeah, something something happened.
Yes. Parental self-efficacy. You trust your own abilities and your own understanding, and you will impact the same on the child.
Yes. I have seen parents who, hey, we have a very, very close friends of ours. There's a time mtoto wake alikuwa na graduate. Si graduation ile ya degree. Just a small course of what wanapewa university ya kuimpact their growth as a man, how to think like a man.
Yes. Yes.
Inaitwa, nikikumbuka nitakwambia, it's a program for men that iko kwa universities.
Okay.
So this walikuwa na graduate, a couple of them were graduating. Now waka invite their parents. And here in where I go to church, we had a very big function that we do once a year, and we invite all our family members, we invite our old members, we invite so many people, like a Thanksgiving. So we come together to enjoy what and just give thanks for the whole year what God has done. Na inakuanga hiyo period ya Thanksgiving period in December. So this friend of ours akasema kwa mkutano yenye anachair, akasema mimi sitakuwa hiyo siku, na ni yeye anachair, and there are some responsibilities alikuwa fanye kwa hiyo service yenye ni kubwa.
Yes.
Akasema why? Akasema I don't have another son. This son, sina mwingine, huyu ni huyu, na hii graduation ni hiyo hiyo, na si ati ilikuwa ile ya degree, ni nimesema nika course tu kale kanaletwa tu shule, vijana waingie, men waingie, na wakaenda na the entire family to celebrate the young man.
This is my son. Ni huyu, ni huyu. Yes. Yes. Nika course. Graduation yake.
Now when the child was graduating, the young man now akamaliza kusoma, ilikuwa soma engineering, akagraduate. And we were celebrating the young man. We were even celebrating more the parents.
Because they've worked.
Because they have walked, and I have seen them walking the journey. Every week they must call, they must video call, they must go to where the child is, they leave everything, they go see. Mwingine ako outside the country, they will leave everything, they will go. Hata kama ni mkubwa, bado kwa parent we ni mtoto.
Hapo.
They have walked the journey. And I was like, kumbe it is possible.
Yes.
It is possible. They planted the seeds. Now when we were celebrating and you know wakati wa harvest, ina harvest yangu in public.
Kila mtu, ni kila mtu.
Lakini pale kwa planting na kuanga private and personal confidential things.
We? Oh, sure. We, sijui unalimilia, sijui unamwagilia maji.
Unapalilia ni private, personal, confidential.
Yes. True.
Lakini kwa kuharvest, una harvest na kijiji.
Mko wote. Yes.
And the kijiji was there to harvest and celebrate. People were celebrating the young man for graduating, but more so the parent.
Yes.
People were saying, apart from even celebrating this young man, the fact that ako disciplined, hata the product all round.
Yes. The product we are seeing. Yes. Yes.
Unajua unaweza enda ku celebrate graduation ya mtu, lakini unajua huyu discipline,
Hapa kidogo kuna hizi, kuna tumax unaenda ukitoaga hivi. You know.
unatoa. Lakini, and I was like, kumbe it is possible. Kumbe parents, when we choose to do it the right way and having your high self-efficacy, positive outcomes is possible.
Yes. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Ndio tunasema because you see like when we talk to people around, you realize most people kwanza wenye walifuatiliwa hivyo, I will say walifuatiliwa when they're in college and in nini campus.
Yeah.
Later in life unasikia mtu anakuambia, "Hey, if my parent had not, I would not."
Yeah. I would not.
Na saizi unaona hata yeye mwenyewe anavuruga mtoto anafuata. So I remember there's a friend of mine I asked, "So would you trade anything for your parent following you hivi?" Akasema, "I miss it." So I'm like, lakini wakati ulikuwa ukifuata ati we mimi siko niwekaga hivi na imagine anaweza tokea kwanza na nyoroka.
Yeah, ukae straight. Kwanza uondoke kwanza, apite.
You see? So unaona na wewe, what happens when you have your kids? The same process.
It's the same.
So you'll end up saying hii family wanakuaga hivi wamenyoroka, but where did it start from?
Yes.
Where? Parental self efficacy.
Hey.
Haya, kizungu inakuwa ngumu lakini ndio tunapambana nayo.
Tuko nayo. Tumesema tuko hapa kwa psychological and emotional factors.
Yeah. Factors. Maneno ni mzito.
So, point two, emotional state and stress can affect a parent in parenting. How?
Let me tell you. Let me tell you, Tabia.
Yes, tell us.
Kwanza saa hizi.
Tell us. Yeah.
Yeah. Stress levels zetu ziko huko.
And anxiety.
Huko.
And we are always anxious.
Pesa haitoshi kwa mfuko. Sijui umeitishwa nini ya CBC wanatakana wafanye, sijui kuna trip inatakana iendwe. Alafu jo bado kuna stress. Mshahara ni ile ile.
I think we need to reach to a certain level where if it is not working,
Urushe mkono utoke.
why is it?
Tabia, utarushia mtoto mkono.
Sio mtoto situation.
Ehe. Uturushe hii situation itoke nje.
If it is not working, because why are we always anxious? Kwani wazazi wetu walikuanga na watoto 12
Na kuongea. Na huko iona.
na tukuiona hiyo anxiety na the problem is our kids can see, they can read the anxiety.
Yeah, true. Can see us, but then they can read us.
Wewe uliwahi ona anxiety level ya mzazi wapi?
Mimi kitu kiambiagwa, school fees imefika, na kiatu. Haya. Na hiyo kiatu utasoma nayo mwaka mzima. Hadi unapeleka kwa fundi na shono. Yaani hauone hakuna
Hakuambii hakuna, hakuambii vile hakuna pesa, hatutaweza nini nini.
sijui mnatumia sana, mnakula sana. But then hatuko tukiambia kwa hiyo.
Lakini si munakula daily, of course.
True?
Kiatu ukatakanyanga daily na kiatu si itaenda iishe kwenye itaishia itaishia, na bado lazima utapata ingine.
Yeah. Yeah, kwanza yeah, ishi hapo.
How you didn't know?
But you see, Tabi, me, I think when we remember when we were starting, when we were dealing with mental health, we said people, and unaona sasa specifically now when you talk about people, tumekuja kwa parents, as parents.
Us as parents, yes.
Most of us, we realize kuna mahali hatuko, we are not stable, we do not understand ourselves.
Ni kweli, ni kweli.
Mentally, hatujielewi. So since we do not understand who we are, what we are supposed to do, and where we are going, then you add a child to this equation.
Yes. And that's another situation hapo kando.
That's a situation already umeplant, si ndio? So now you have your situation, then add another situation. Na hii situation ina grow. It's not stagnant.
Ina grow na inakuja na situation nyingine, finances, health, sijui what, yes.
Yes, yake bas. So imagine hii situation A haiko sorted. You know it will go down. So
And pulling these other attached situations down.
yes. So pressure zako utateremshia mtoto. So mtoto atakuwa akiona mami anakuwa stress, daddy anakuwa stress, wanashinda wakifight. Because you see, the moment your emotional state is not clear, stress automatically comes in. So stress yako inashuka mpaka kwa mtoto. Huyu mtoto hawezi concentrate shule. It doesn't matter which school you've taken them to. They will not concentrate. Why? Anaenda home, anajua home kuna pressure. Mzae na madhe wanashinda wakipiga kelele. Ama okay, if it's a single parent home, mama hana pesa, dada hana pesa. So there is all this commotion. So we are not shielding our children from our own emotional upheavals. I'll call them that.
And when the kids can start seeing this from us as parents, and they only learn things from first hand. Kitabu ni mzazi.
Yes.
First hand kitabu is a parent.
Yes.
And when they start learning this I will call them negative attitudes, from us, that is what they will carry. Wao hata wana stress, lakini tu wamekasirika all the time.
Yes. And you know something else? When you have these stress levels and emotional instability, unajua you are no longer rational.
No decision making hapo.
Decision making, unajua hapa tunasema kablu.
Mtoto akifanya tu kitu hata si ya kuchapwa, si ya kulipuka, ushalipuka.
Umelipuka. You know, it was very sad. I think a few weeks back, I saw this kid, I think alikuwa ameiba 50 bob, mama alimisplace 50 bob. Mamake alimkatakata na kisumoto. You know, I looked at it and I'm like, okay, ilipotea, alichukua, but well, the punishment, does it really correspond to the mistake this kid did?
Does it warrant?
Really? So basically, if you look at it critically, in my opinion, you realize the parent emotional state yake has an issue.
Haikukuwa sawa.
Exactly. There's an issue.
And that's why we parents nowadays, the parents sahi, especially wale wako na watoto ma Gen Alpha kwenda chini, eh? Gen Z, ma Gen Alpha kwenda chini, wenye tuko na hiyo level, we are always anxious.
Yeah, true.
That's why when we are dealing, unasikia hizi story sana sana, unakuta hata ma Gen Z wana commit suicide because tuko anxious dealing with them.
Yeah.
Mtoto wa Gen Z amepitia kitu, mtoto amepitia kitu, haizi kuja kukwambia because anajua wewe ni bomb.
Hawezi kuambia. Hii ni bomb. We hata utakuja kwa bomb. Pin ushatoa guruneti pin hivi una tabia nitatoroka.
Hata kuja kukwambia. Lakini wazazi wetu walikuwa bomb, si walikuwa bomb?
Let me tell you.
Lakini si tulikuwa tunasema
Let me tell you. Ulikuwa ukisikiaga tu umefanya makosa unaanza kulia. Kwa sababu tu ushajua war, the war that is coming.
utaona wao, but tulikuwa tunaenda suicide, utakuja useme
Tuko hivi. Unataka kujua?
Si utapigwa tena mpaka upewe dawa ujiue sasa vizuri.
Utapewa hiyo ya kuja.
Yeah, ndio hii.
Utapewa hiyo kamba ndio. Hata uambiwe ndio hii muti.
Ni muti, nimeshaweka kamba kuja.
Ndio hii kuja. Hata mimi mwenyewe nitakupandisha juu.
Where? But so I think the way we are handling ourselves, me starting with myself as a parent, the way we handle ourselves in a mirror to the children.
I know. Yes. It mirrors.
So we need to be very careful with how we are. Mentally lazima tukue sawa. Najua we have too many things running. That is a fact. We have too many things running.
There will always be too many things running.
Running. But unajua pale inafika mahali unasema haisongi. Na yenyewe haisongi. So kwa nini unashinda uking'ang'ana kusukuma?
Ndio hiyo ninasema kama ni muti haisongi, huwezi sukuma hiyo muti, huwezi ifanyia, si uachane na hiyo muti.
Si usonge kando, haisongi. Wachana na mti. Kama solution imekataa kupatikana now, leave that issue kwanza. Go walk, take a break.
Take a break ndio ukuje uende ujiambie, ah, hata ninaweza tafuta power saw nikate hii muti.
See? See?
Unaona? Sasa utafikiria vizuri na inipatie mbao ama niiuze.
Lakini ingine uko kigongesha kichwa hapo, mti imekataa kusonga.
I know.
Parenting jamani.
Parenting. If really we want to parent, lazima tujijue.
Yeah.
Na as a parent, when you umejikuta ukiwa parent, you push yourself kujijua for the sake of this child.
Lazima ujijue. Yes.
Ndio uweze kuunderstand huyu mtoto.
Yes, na umeweza kuwork na yeye, because remember this child is there with you for the next 20 years.
Yes.
At least 20 years.
At least. And remember, you as a parent, you're a person. Your mental health well-being is important.
Yes.
It's important not only for your children, but for you as a person. It is important for you to be well, to be okay.
To be okay.
It is important for you, hey, let me tell you something. It is important for you kukunywa kahawa,
Thank you.
ku take a break and just go. Take a day off.
You know,
Take a ati mto watoto ni wadogo, ati mama huwezi ondoka uende uache watoto na mzee, uende ulale upumzike. Hey, let me tell you something, it is possible.
Very true.
It is possible for us to take a break so that for the sake of ourselves more so and for the sake of our children.
Of our children.
Ndio ukirudi nyumbani uko refreshed.
Yes.
Yeah.
Unajua, in fact ndarudi tu hapo kwa point, take a break. Huh? Most of the time we make it like taking a break is a sin. Ati niende break alafu wataka
I know. Nitaonwa watafanya alafu mother-in-law atasema aje?
Tabi, wacha nikwambie nimechoka leo siko, chakula iko jikoni ne daddy watoi. Hiyo day unaenda na unakaa swimo kama ina swimming, tafadhali enda tumbukie huko.
Enda swim, tumbukia huko swim.
If you like listening to music, look for a place, go sit down, listen to music, tulia, restart your brain.
Yes. Kama wewe ni wa kutembea uki window shop, window shop, tembea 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 uchoke.
Bas. Punguza your stress. Take that day off.
Take a day off.
Take a day off.
Yes.
And for us men, please, when our ladies decide to take a break, please, mwape space watembee. Tafadhali. Naomba.
Wewe ng'ang'ana na hiyo nyumba na hao watoto.
Hiyo siku ni ile unasikia daddy is home, my friend. Lakini nawe mama, acha tu nikwambie mapema. Ukirudi usiulize, wewe tu handle whatever you will find.
Unarudi, it is well.
Yes.
Umerudi ukiwa sawa, uko na energy ya kubebana na kila kitu.
Si uko sawa? Bas. We, hey, emotional state and stress.
Hey, ndio hiyo.
Haya, hey, kizungu ingine haya, Tabi tuambie kizungu ingine.
Paradoxical feelings.
We, and this one, it is unpredictable. It has no control.
Yes, this one you have no control over because what is causing it is what you have no control over.
Kutana na mtoto ni mgonjwa. Na ni life threatening, is not even mgonjwa, kuna ugonjwa homa. You have this scenario, you have a child probably maybe gifted differently.
Hello. Yes, abled differently.
Yes. I'm born with an issue.
Yenye uko nayo kila saa. Ama hata your spouse alikuwa sawa, ajali imetokea.
Yes. Okay. Now, here you are.
Ama kazi imeisha kama wakati wa COVID.
Well, let me tell you. The things that happened that time and the things that are happening right now na watu vile kunaenda.
Ndio, it is the effect of that time.
Yes.
Paradoxical feelings have continued.
So people cannot make Rational decisions. We make decisions based on emotions, and most of the time these decisions are wrong. Zinaleta the consequences of the decisions are very negative. Wacha niseme tu, najua hakuna very negative, but they are very negative. They are very negative.
You tuko tu hivi on a down.
Downslide seriously.
Yes.
So we need at this particular point, these are things we would say we would really hope you can be able to pull back. In fact, here it's very, very important to take the seat back, take the five, calm down, analyze the situation, then make a rational decision based on what is happening.
And it is not wrong to talk about it or finding, talk about it so that you can find a community of people that are going through what you're going through.
Yeah, true.
Because having life threatening situations or situations zenye ziko tu hapo na wewe, zenye zina demand, zina kudemand, zina demand money, zina kudemand, zina demand everybody in the entire family to sacrifice. Zo ukuja na maybe iko hapo na wewe, but you have just kept quiet because unaona ni aibu.
Watu watakuchukulia aje?
What?
Society we Society ni wewe hapo, hizo four walls, please.
Hey, my friend, what? It is for you.
Yeah.
Society ni wewe na huyo mwenye ako hapo, so that you're able to take care of the one that is not well. Speak out. Find inaitwaje, a community of people are going through what you're going through, and you will really be encouraged.
Common community, yes.
Hapo you will find a group that where you can draw your strength from.
True. We?
Yes, ndio ukuwe sawa.
Yeah, hapo. Unasikia nimesema we? Hapo hapo. Sawa.
Well,
Yes.
parental expectations.
Ah, basi basi ah.
The hopes and beliefs parents hold for their children's future.
But unajua sasa hapo hatuna shida, it is very okay. Yes, we want this bright shining future for you. But what do you want wewe mwenyewe?
Lazima kila mtu ako na belief na hope, eh?
Yes.
Upande mbegu ukiexpect upande mahindi uvune carrot.
Hakuna, definitely lazima itoke mahindi.
Itoke mahindi.
Lakini sasa nayo unajua nayo hauwezi kuwa umewekelea carrot chini alafu unangoja tikue mahindi kesho.
Ni kweli.
Some parents are unrealistic. Let us just face it as it is.
Ndio hii shamba, mahindi kwa mbegu iko hapo, unaziangalia tu.
Bas, aje.
Aje.
It will not, hakuna haitajipanda, haitamwagika chini ianze kulima ipandwe.
You're doing nothing about it.
You are a parent?
Having expectations and you're doing nothing about it.
Yes. Ati I want you to be a doctor. I want you to be a doctor. Haulipagi school fees, haumsupport kwa education yake. Mtoto ni saa zote ameshinda home, amefukuzwa, sijui hizi.
You're not you're actually criticizing instead of supporting.
Provide a basis for the expectations.
Yes.
And you see, at the end of the day, the moment you have a child and you build in them, I expect this from you. For instance, me, I'll take a very simple example. Huyu mtoto unamfunza basic house chores. I want you to be clean, nini, nini, you know.
Yes.
The moment unaendelea kulea huyu mtoto, guiding them on that path, trust you me, hakuna siku utakuja kwa nyumba yake ama ufike hata kwa nyumba yake ukute ikiwa chafu, because ulimguide the process.
It's true.
But now here you are, kila kitu iko kila mahali, we mwenyewe
Na ukiingia wewe mwenyewe iko na ikusumbui na unataka huyo mtoto akuwe sawa.
na haikusumbui. Na hata akuwe msafi kukuliko. Please, those expectations. Can we make realistic expectations and work on the expectations that we want?
Yeah. Let's work on them.
Yes, because you do not expect, like you said, you do not expect to harvest and you've not planted.
You've not planted.
Yes.
Yeah, let's have realistic expectations.
Yes.
Zenye zita build up a parent-child relationship.
And something else. When you put too much unrealistic expectations on a child, self-esteem imeenda.
Inamdamage, inaenda chini. You're damaging the child, eh?
Automatically mtoto atakuwa na stress. Mtoto atakuwa anxious throughout. So you've damaged the child. So be careful with the expectations that you have and guide the child in the right way within those expectations.
Alafu hata nimekumbuka, at times parents, we have expectations but we are not voicing them. Sasa mtoto anataka, amechagua, siku hizi ni kuchagua nini, pathways.
Yes, pathways, yes.
Mtoto anachagua pathway, uko hapo ukikataa asichague hiyo pathway. You did not voice your expectations as the child alikuwa na grow.
Yes.
Amefika mahali anajichagulia.
Mtoto anataka ku take this path in life kwa university. Unamforce. Mi nataka ukuwe nurse kama uncle so and so. Kwa sasa tuachie hapo, tukunywe maji kidogo, situonane wakati mwingine.
Tuonane. Hata mimi nimehepa wala.
Wala.